Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu hao wanaoleta maji, tutayaombea awe na upako, ni wahuni tu. Biblia inasema watu hao ni nini? Ni waongo. Mungu anawalaumu kwamba ni watu wa namna gani? Ni waongo. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Lakini kuna mstari mwingine katika Yoeli unasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. We don't need anything to add on that. It's only by calling the word of God. The word of God is only which can heal us. Ni neno la Mungu peke yake ambalo linaweza kutuponya, si mafuta, si maji yoyote ya upako. Hizo ni nyongeza nyongeza, na Mungu anasema usiongeze. Mungu asije akakulaumu ukaonekana wewe kuwa ni nani, kuwa ni muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mungu hajakupa huduma au karama ya unabii, huna haja kuwatolea watu unabii. Ukadhani mawazo yako ni nini? Ni unabii. Unabii na mawazo ya mtu ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa ni unabii wa kutaka, The wishing prophecy. Ni unabii tu mtu anajitakia, anamtakia mtu fulani. Sio, huo sio unabii, hayo ni maneno tu ya kumtakia mtu fulani. Ukisema unabii kwamba Mungu amesema, that word must pass. Neno hilo lazima lifanye nini? Litimie. Lazima lifanye nini? Lazima lifanyike, kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa. Sema neno la Mungu limehakikishwa. Sema tena neno la Mungu limehakikishwa. Rudia tena neno la Mungu limehakikishwa. Yesu anarudia anasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Punguza kidogo, ilikuwa ni sawa, umechokonoa chokonoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Biblia yako katika kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Punguza besi, mbona ilikuwa ni sawa na umekuwaje tena hapo? Isaya sura ile ya 55 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Isaya sura ile ya Isaya sura ya 55. Isaya sura ya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Isaya sura ya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema, maana labda tuanzie mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali kuinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Sema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani mbele yenu.
Milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msorobari, na badala ya mbigili mwadesi. Jambo hili litakuwa la kumpa Bwana jina, la kumpatia Bwana jina. Litakuwa ishara ya milele isiyo katiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali kuinyeshea ardhi na kuichipusha na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa. And it's so powerful. Lina nguvu sana. Sio tu kwamba ni pure, but it's so powerful. Sio tu kwamba halina uchafu wowote, lakini lina nguvu sana. Anasema neno lake akilitoa haliwezi kumrudia Mungu. Ni kama tunavyoona mvua inaponyesha, hata kama palikuwa na ukame namna gani, mvua ikinyesha, sema mvua ikinyesha, sema tena mvua ikinyesha, mbegu zote zilizomo katika nchi, sio kwamba zinaota kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Mvua ikinyesha ni lazima zitoke chini. Kama vile mvua inavyonyesha na theluji kutoka mbinguni ikainyeshea nchi, ikainyeshea ardhi na kuichipuza, ndivyo lilivyo neno langu, asema Bwana wa majeshi. Neno nililolituma halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi nililolituma kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali litatimiza makusudi na mapenzi ambalo nimelitumia, ile nilituma kwa kusudi hili, lazima litatimiza makusudi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatusisitiza na kutueleza jambo dogo sana. Anasema inawezekana mbingu na nchi zitafanya nini? Zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hapa ndipo kwenye msingi wa baraka zote, kwenye msingi wa ushindi wote. Unataka kushinda, unataka kubarikiwa, ni lazima uliangalie neno. Neno la Mungu limetoa maelezo yote ya maisha ya mwanadamu na dunia na wanyama na vyote, maisha ya sasa na maisha yajayo. Limetoa ufafanuzi na maelekezo. Unataka ufanikiwe katika nini? Neno la Mungu lilishamaliza. Na ukiishi sawa sawa na neno la Mungu, lazima matokeo yatatokea hivyo hivyo, kwa sababu neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanasema nataka mimi niwe mtumishi mkubwa, mimi ninataka niwe mwombaji, mimi ninataka niwe mfanyabiashara mkubwa, mimi ninataka niwe tajiri mkubwa, nifanyeje? Na wakisikia njoo mahali hapa tutakuonyesha namna ya kuwa tajiri, wanakimbia. Njoo hapa tutakuonyesha namna ya kufanikiwa, wanakimbia. Mafanikio na njia zote hizo zinazosemwa, wakati mwingine tumeenda huku, tumeenda kule, tumeenda huku, lakini hatukuweza kupata mafanikio. Mafanikio yako hapa kwenye neno la Mungu. Hii is manual instruction. Hii ni manual ya maelekezo ya muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Is the creator manual. The creator manual ni maelekezo ya muumbaji.
Watengenezaji wa magari, watengenezaji hata mabati haya, chochote, simenti, wanapotengeneza kitu chochote huwa wanajua kilivyotengenezwa. Na kama kwa mfano unaponunua gari, ile gari huwa inakuwa na kitabu, inakuwa na vitabu au kinaweza kuwa kimoja ama viwili. Kuna wengine huwa wanatenga mechanical na electrical, wanatenga, kunakuwa na vitabu viwili, au kunakuwa kimoja alafu kimetengwa, hiki kinaeleza tu mambo ya mechanical, alafu hiki kinaeleza mambo ya umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana hata gari ikiwa na shida, si umeme umefanyaje? Unaona mafundi wanakimbilia kule mbele, Yaani badala ya kutembea na kitabu lizima au aanze kupekua kwenye kitabu, anakimbia mahali fulani, anaona fuse zimepangwaje. Unaona anaangalia kwa kifuniko fulani wamechora pale kwamba hii fuse inawasha taa ya nyuma kushoto, hii fuse inawasha taa ya nyuma kulia, hii fuse inaenda inasaidia labda sensa fulani ili ifungue mafuta, hii fuse kila kitu wanakuwa wametoa kidogo, wametohoa kwenye kitabu kile, halafu anakuchorea mahali fulani. Ni maelekezo ya mtengenezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia kabisa kwenye tenki, tukienda kwenye tenki la gari wanakuwa wanachora alama kwamba hii gari ni ya petroli. Kwa wale wataalamu wa kwenye sheri, hata kama hujamwambia hii gari yangu ni ya petroli, hata kama inaonekana kama ni ya diesel, akiangalia tu kwenye tenki, gari yangu ni ya petroli, ambaye nimeshaona. Kuna alama wanaweka, wana maelekezo wanayoweka pale, kuna symbols zitakuwa zimechorwa, hii gari inatumia mafuta namna gani. Ukienda kwenye oil, kuna dipstick inakuwa imeandikwa pale, hii oil, hii gari inatumiwa, inatakiwa itumie oil namba fulani. Sio tu swala la oil kwamba nitatumbukiza oil yoyote na italainisha vizuri. Wanakuwa wamekuandikia kabisa. Hasa magari ya Nissan yako very complicated. Ukiweka oil ambayo sio tayari, unashangaa gari inapoteza nguvu, unakanyaga mafuta gari haliendi. Nini? Ukienda na yule fundi anang'ang'ana kutoka nini? Uliweka oil gani? Unadumu huko kwenye gari. Niweka oil ile. Uliweka oil sio. Mwaga kabisa hiyo oil tena tuisafishe gari. Tuweke tena oil nyingine. Angalia oil hapa, ulitakiwa ununue namba fulani. Maelekezo ya mtengenezaji. Sema maelekezo ya mtengenezaji. Biblia ni maelekezo ya nani? Ya muumbaji. Unataka uwe mhubiri mkubwa, angalia Biblia inasemaje. Unataka uwe msomi mkubwa, mwanasayansi wa ajabu, angalia Biblia inakuelekezaje. Unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, ukifanya namna hiyo unafanikiwa, angalia maelekezo ya nani? Ya mtengenezaji. Na maneno haya yamefanya nini? Tumesoma. Yamefanya nini? Yamehakikishwa, yani sio majaribio. Unaona? Kidogo hapo miaka miwili imepita nyuma, kumetokea na ugonjwa corona nini na nini. Hatimaye wameng'ang'ana namna ya kudhibiti, wakaleta chanjo. Wengine wanasema mimi si chanjo. Nifanyie majaribio, sikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema sisi tuko tayari, piga sindano, sisi tuko tayari kufanywa majaribio. Unaona? Sasa Biblia hii haina majaribio, imehakikishwa. Maneno ambayo tunayaona humu, neno hili la Mungu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wanapotengeneza chanjo yoyote, kwanza wanaanza wanajaribu jaribu kwa watu wachache. Kwanza wanaanzia wanyama, wanyama, wanyama. Dungwa sindano, tumbili bado wanaruka tu, hana matatizo. Wekewa tena namna hii, miezi miaka fulani yuko sawa, anasema yuko sawa. Wanasogea, wanachukua kakundi kadogo ka watu kwamba hawa watu wakifa pote ni amani. Na wanakuambia kabisa, bwana, hii ni majaribio. Kwa kama unajitolea kujaribiwa ili kusaidia wanadamu, sema mimi niko tayari. Wako watu ambao wako tayari kujilipua muda wote. Dunga sindano hapa, mimi niko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanapewa na hela nini, bwana, nikifa pote ni amani. Pigwa sindano. Kikundi kile kilikuwa kina tatizo, wanaongeza tena kikundi kingine, kwamba hata labda madhara bado hayajatokea, acha tuongeze kikundi kingine. Kikundi kile hakuna shida.
Sasa hii haina tatizo, dunga watu wote na watu wanaendelea sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni tiba na maelekezo ya wanadamu, lakini neno la Mungu limehakikishwa. Maeneo yote ambayo neno la Mungu linasema ukifanya hivyo unabarikiwa, hakuna mjadala wala hakuna kwamba unajaribu ili ubarikiwe. Hapana, ukifanya hivyo inatokea hivyo hivyo. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Neno hilo limehakikishwa.
It's up to you to believe or not, but that word is pure. Neno hilo ni sahihi, limehakikishwa, ndivyo lilivyo. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa
baada ya kuamini, nao watapata nini? Afya. Sasa haipatikani afya, mimi sio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yetu sisi ni kutii neno la Mungu. Linasemaje? Tutaweka mikono juu ya nini? Ya wagonjwa. Na ndio maana tunasema lete wagonjwa hapa, lete wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja aliletwa Ijumaa hapa, sio ametoka Musoma wapi, hawezi kutembea, amechoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Kumbe ni pepo tu amemkandamiza hapo, au udhaifu, hawezi kutembea. Anasema nimekaa muda mrefu. Baada ya ibada tupandisha hapa madhabahuni, weka mikono juu yake. Alikuwa amekaa kwenye kiti, mara toa kiti watakivunja chini, piga tu, kawacha hapo watendakazi wanaombea. Jana walinipigia simu wanasema mgonjwa wetu anaendelea vizuri, amesema Jumapili atakuja tena, naamini yuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hapa sio swala la kuendelea vizuri, hapa tunahitaji kupona. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Sio kusema ninasikia sikia vizuri kidogo, sio swala la vizuri kidogo, ni swala la kupona kabisa na kuwa na uzima na kuwa na afya, tena afya tele. Haleluya!
Neno hilo limefanya nini? Limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu mtatoa nini? Jamani, tunatoa pepo hapa, hatutoe? Kuna dawa tunatumia? Kuna hirizi inatumika? Kuna watu wanadungwa sindano? Wewe njoo umekuja na pepo wa namna yoyote
hapa, wako makamanda ambao wameokoka, wako jeshi la Bwana ambao wameokoka. Kama uko na pepo, ni lazima atatoka, lazima atatimuliwa, lazima atafukuzwa, maana kwa jina la Yesu mtatoa pepo. Haleluya! Haleluya! Kwa jina langu mtatoa pepo,
mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini?
Hata mkinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Mtasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura 10 na ngapi? Marko ngapi? 16. Soma hapo 15 kutirika chini huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atafanya nini? Neno hilo limefanya nini? Limehakikishwa. Wewe jidai tu ujanja na ujeuri wako, ninaokoke nani, aokoke nani? Utaangamia. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atafanya nini? Atahukumiwa. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Hata akinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo limehakikishwa. Hivyo wewe hupaswi kutembea ukiwa na hofu hofu, ukifika kwa watu, ninywe maji nisinywe, ninywe maji nisinywe, wananiroga ama hawanirogi? Ya nini wewe umeokoka?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa na kiu sehemu yoyote, mwambie lete maji ya kunywa hapa, kunywa kwa jina la Yesu. Kidogo kidogo unavyokunywa unasema, Baba, kwa jina la Yesu ninayatakasa maji haya. Piga maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakianza kurukaruka kwamba tumeshampata, watashangaa wakikuona kesho unatoka sokoni umebeba.
Wachawi. Mimi ni leo sijisikii vizuri kula. Wewe mlokole gani wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Sema na vitakasa viazi hivi na maziwa kwa damu ya Yesu. Chambua kile kikubwa kabisa kwanza chenye unga, halafu kata kidogo, unashushia na kikombe cha maziwa. Inawezekana.
Wanaogopa wachawi watakufanya nini? Wachawi hawatufanyi lolote. Uchawi si ni mapepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa kulikuwa na mambo ya ajabu sana. Kijana mwingine alikuja hapa na vitu vya kichawi na alikuwa na fimbo, anasema hadi alipewa na mganga, kama mkikosana naye tu akikuelekezea namna hii unapata wakati mgumu. Sema ni hata kuna boda boda moja alishamvunja miguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mganga alikutana mchungaji Maronge, alimfuata redioni akamwambia, sasa nenda kule makao makuu na nenda na vitu akayachome. Akamwambia sasa inakuwaje? Kwa sababu ngoja nimpigie mganga aliyenipa nimwambie kabisa na vipeleka huko mimi kuvichoma sitaki tena. Amepewa na kachungu kwamba kachungu kale yani hawa anatengeneza madawa atakuta fedha zimejaa humo. Kampigia mganga, mganga, bwana, vitu hivi naona ulinidanganya, mimi sasa nimeamua kuokoka na ninavipeleka vikaharibika. Akamwambia wewe usijaribu tena, usijaribu, utakufa, usijaribu kuviteketeza. Akasema mimi hapana, nimeleta tu, alikuwa na furushi kubwa akanileta hapa. Baada ya maombi wakaenda kuyachomelea mbali huko na kuyateketeza. Anasema jana alipiga simu redioni, anasema yani baba, wakati narudi nyumbani nikakutana na jini, nikaniambia leo ama zangu ama zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikakemea hata kujua kukemea sio amejuaje. Naweza nikakemea kwa jina la Yesu, nikaona limetoweka.
Haleluya. Haleluya.
Wewe ukishaokoka wala ichukui muda, yaani ukishaokoka tu kwa jina langu atatoa nini? Au majini si ndio mapepo wenyewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sitaki kukaa mtaa huu, mtaa huu na majini. Unataka uhamie mahali ambapo kodi ni kubwa, wewe acha ujinga. Wewe kodi hapo ni kidogo, afu unahamia kwenye mtaa wenye kodi kubwa za nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, mimi ninakaa hapa hapa. Majini nyinyi ndio mnahama na mimi sihami. Wachawi mtahama mtaa huu, mimi sihami. Na acha nikwambie, wataanza kupiga kelele, hata mwenye nyumba ataanza kutaka kukurudisha nyumba yako. Mwambie unirudishie nyumba na kunirudishie hela zangu, nirudishie na riba juu yake, niongeze hapo 200,000 zaidi. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Shida watu wengi hatuliamini neno la nani? La Mungu. That's our problem. We don't trust the word of God. We don't believe the word of God. Tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vinywa vyetu tunakiri tumeokoka, lakini kwa matendo yetu ya uoga na kutokuamini yanatusumbua na kutuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi ni nini? Wachawi si lolote, maana wale wanatumikishwa na mapepo, na sisi mapepo yako chini ya miguu yetu.
Yesu anasema, tazama, nalimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Nguvu zote za adui ni pamoja na hao pepo ambao wamekuwa wakikutesa, mapepo mahaba hao tumepewa mamlaka kuwakanyaga mapepo dhaifu wanaosababisha magonjwa, wanaosababisha mateso, tumepewa mamlaka ya kuwakanyaga. Tunatembea juu ya vichwa vyao na hawezi kutufanya lolote. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Shida watu wengi hatuliamini neno la nani?
La Mungu. Mwambie jirani yako kuanzia leo liamini neno la Mungu. Mwambie liamini neno la Mungu. Put your trust in the word of God. Hebu piga Kiingereza kidogo, put your trust in the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie weka tumaini lako katika neno la Mungu. Neno la Mungu limehakikishwa. Ni rahisi kwa mbingu na nchi kupita, ni kitu chepesi sana kuliko neno la Litimie. Neno la Mungu lazima liyatende mapenzi ambalo kwalo lilituma kwalo. Biblia inasema hapatakuwa na aliyekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kuanzia leo, kataa kuharibu mimba, kataa utasa, mwambie ewe utasa, mahali hapa sio sehemu yako. Ewe kuharibu mimba, umekosea njia, watafute majina wengine, sio mimi. Haleluya, haleluya, haleluya! Sema inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Inawezekana.
Kumbukumbu la Torati sura 30. Angalia Biblia katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati. Hata umeokoka una vitu vya kiganga na kichawi. Nyakati za kanisa la kwanza watu waliookoka, walipookoka walisalimisha vibwanga kama hivyo. Usiendelee kukaa na hivyo viungu, usiendelee kukaa na hizo madhabahu za kipepo. Utasema umeokoka na shetani ataendelea kukutesa tu. Una hirizi, una nini, unaogopa kuyachoma? Wewe njoo leo Ijumaa hapa ama Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema na mimi nionekane nilikuwa mchawi. Basi hata wewe njoo tu niambie kimya kimya hapa, tutashughulikia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo, yani neno la Mungu, si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakaye nipandia mbinguni? Ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini sema, sema tena, rudia tena, lakini rudia kwa nguvu zaidi, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Sema uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako. Angalia sasa siri hii. Sema kumpenda Bwana Mungu wako. Rudia tena, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, sema ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine, yani kutenda dhambi na kuitumikia, unatumikia ulevi, unatumikia wizi, unatumikia ukahaba, unatumikia uchawi, unatumikia uongo, unatumikia hasira, Unatumikia kuvuta bangi, sigara, ugoro na kuitumikia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Unaweza ukajitia moyo tu sasa hivi, lakini unapofanya mambo yote kama Biblia inasema, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea laana, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sema uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima. Mwambie jirani yako, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako ndio kuchagua uzima. Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, yani kushika neno la Mungu, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chagua uzima. Uzima ni nini? Ni kushikamana na Bwana, ni kuyatii maagizo yake yote ambayo tumeelekezwa na mtumishi wa Mungu Musa na baba zetu waliyafanya hayo. Hapo ndipo anasema ndipo utakapopata nini? Uzima na kuongezeka sana, na siku zako zitaweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni umeokoka, unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, lakini ni mwizi wa zaka, hauwezi kuongezeka sana. Biblia inasema lete zaka kamili. Wewe unaleta zaka nusu, wewe unaleta zaka robo tatu, unasema hii nitaipeleka wiki ijayo, unaila zaka. Wewe na faida. Ukishakula zaka, ili uikomboe zaka yako, unalipa 1/5 ya ile zaka, alafu unajumlisha na zaka yenyewe, ndio unalipa. Unaona ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi leo wanaendelea kutoa kubarikiwa kiuchumi kwa sababu ni wezi wa zaka. Ni wezi kabisa. Kila wakipata kipato hawezi kutoa zaka. Hiyo ni kwa hasara yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi ambao hawatoi zaka naona tu, yaani maisha yao ni shida. Anapambana sana lakini sivyo. Hakuna kitu kinachotokea. Kwa nini unaiba zaka wewe? Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatafanya nini? Hayatapita kamwe. Kuna watu ambao zaka yao wanatoa 10,000 tu, iwe ni kiangazi au masika, 10,000. Unakuta kwenye bahasha yake fulani fulani 10,000. Wewe anabarikiwa 10,000 tu. Wewe tangu lini hujatoa zaka? Hebu muulize jirani yako, tangu lini hujatoa zaka? Mshike mkono muulize, tangu lini hujatoa zaka wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limefanya nini? Limehakikishwa. Unataka ubarikiwe kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye kilimo chako, uchimbaji wote wa madini unaofanya, uvuvi wote unaofanya, ushonaji wote unaofanya, ujenzi, chochote unachokifanya ili Mungu akubarikie kazi ya mikono yako, amkemee yule alaye ili asiharibu, lazima utoe fungu lako la nini? Lako. Sio yako, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda si Mungu unayemjua. Kama unataka wewe ufanye unavyotaka, ndio wewe utajikuta huko hapo hapo siku zote. Ukipokea tu mshahara namna hii, shangazi amevunjika mguu, sijui vitu gani vimeharibika, hiki hela zote unazitoa toa, zimeisha. Unafanya kazi tena mwezi mzima, ikifika tu mwisho wa mwezi mtoto anaumwa, anatakiwa sindano za masaa, na hospitali siku hizi zilizo bei ghali, sindano moja unamwambia bwana, ukipewa tu dozi namna hii 110,000. Hela zote washakata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo unabaki unahemea juu juu. Kwa sababu gani? Hutaki kutii. Chagueni uzima, ndio kushikamana na Bwana Mungu wako, kuyatii maagizo yake yote. Biblia inasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, kadiri muonavyo ile siku inazidi kufanya nini? Kukaribia na kuonyana. Wewe huonekana hapa Jumapili tu. Ijumaa tumesema tunakusanyika, unasema kazi ni nyingi. Utazipunguza lini? Huyo ni shetani anataka kukutoa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili uonekane umheshimu Mungu. Kwani ungeambiwa mahali fulani wanasiasa wa Kenya nasikia walikuwa wameenda sijui lini Mombasa huko, wakawaita watu wakawa wanawagawia 500 500. Watu walikanyagana, watu wamejaa hivi. Wewe ungeambiwa unakuja kugawiwa hela, usingekuja, usingekuja. Lakini sasa unasema kazi ni nyingi, kazi hautazipunguza. Na shetani akishakuona kwamba wewe unashindwa kwenda kumtumikia Bwana Mungu wako kwa sababu ya kazi, atakupa kazi na zako unaiba, utafanya kazi, utachemka na utapata chochote. Kila siku ukiangalia unaona ndio hicho hicho kipato kilichopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Bwana Mungu wako. Biblia inasema wale wanaoniheshimu mimi nami nitafanya nini? Nitawaheshimu. Na wanaonidharau watahesabika kuwa sio kitu. Mungu anasema nataka nije niseme na nyinyi wanangu. Ijumaa wanasema hapana, Mungu wewe hujui, mimi nakuja Jumapili peke yake, inatosha. Na tena mwingine anakuja tena amechelewa, yaani hata Jumapili anakuja saa 6. Sio kusema ametoka mbali, basi umetoka Usagara, umetoka Misungwi labda, tuseme umechelewa na usafiri. Wewe umetoka tu hapa, unawashangaa mtu anaingia kanisani viatu virefu kama jini linatoka baharini. Saa 6 wewe ni kumheshimu gani Mungu namna hiyo?
Mheshimu Bwana kuanzia leo, hakikisha kwamba unashikamana na Bwana. Haleluya! Anasema chagua uzima, sema chagua uzima.
Ndio kufanya nini tumesoma hapo? Ndio kushikamana na nani? Na Bwana, kuangalia na kuyatii maagizo yake yote. Wewe umeokoka, ushaleta mtu yeyote hapa na wewe kumleta kwenye neno la Mungu. Biblia inatuagiza inasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila nini kiumbe. Kuhubiri sio lazima wewe mhubiri na microphone. Ongea na mtu yeyote unayekutana naye, unamjua Yesu. Yesu anaokoa. Kumbuka ndugu, dunia inapita, tutapita hapa. Sikumbuka hata babu yako ashafariki, hayupo saizi, Bibi yako hayupo, amepita. Ukipita utaenda wapi? Ongea naye. Huwezi basi kueleza mwambie bwana, twende, kuna mambo mazuri kule Kiseke. Wewe hujui neno, hujui kuhubiri, wewe mlete hapa.
Atakapokuja atahubiriwa, lakini itakuwa ni kazi yako wewe. Haleluya!
Mimi sijui neno, mimi sijui neno. Wewe endelea kukaa hivyo. Shikamana na Bwana. Chagueni mema. Ndio kushikamana na nani? Na Bwana. Na kuwekea mema, na kuwekea mema na nini? Na kuwekea uzima na mema, na kuwekea mema, baraka na laana, na kuwekea uzima na mauti. Unachagua. Huwezi ukachagua njia mbovu alafu unashangaa unadhani Mungu atakubariki katika njia mbovu hizo. He can't. Watiini na kuwanyenyekea wanaoongoza, mkijua ya kuwa wanakesha kwa ajili yenu, kama watu watakaotoa nini hesabu siku hiyo. Wasifanye jambo lolote kwa kuhuzunika. Ukishamfanya mchungaji wako ama kiongozi wako wa zoni ama kiongozi wa kina baba ama kina mama anafanya kazi kwa kuhuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajipunguzia baraka wewe. Huwezi ukabarikiwa. Unapita kuna mchungaji, mchungaji, mchungaji ya nini? Shikamana na Bwana. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu linasimama hapo hapo. Watiini na kuwanyenyekea. Ni neno gumu sana.
Kunyenyekea, tumnyenyekee si mwanadamu, hamna chochote. Ndio Biblia inasema hivyo, na uwezo ukalibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtii mtumishi wa Mungu, kiongozi wako, na kunyenyekea, Mungu anafanya nini? Anaachilia baraka juu yako, anaachilia uzima juu yako, anaachilia wingi wa siku juu yako. Vijana wengi sana leo wamekufa kwa sababu hawakuwaheshimu wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajidai mvuta bangi, anamtwanga mama makofi, anamtwanga baba makofi. Wewe baba nini? Kwanza wewe ungechelewa hata mimi ningekuzaa tu. Anamwambia mzazi wake, angechelewa na yeye angefanya nini? Wewe ungechelewa kuzaliwa, ningekuzaa mimi. Anamwambia baba yake. Watoto wengi, vijana wengi sana leo wanapunguza siku za maisha yao kwa sababu wameshindwa kuheshimu wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa kwenye sanduku lako la vitenge, kuna vitenge karibu 200. Mama yako anafua nini? Anafua nini? Fua, kauka ni nini? Kauka ni kuvae. Anakauka ni kuvae. Yaani ana sio hata vitenge, ana vikanga hivi. Ameshavichana akavigeuza. Zamani alikuwa anageuza, sijui kama saizi wanafanya hivyo. Nguo ikichanika hapa inachanwa hapa chwa, halafu inageuzwa huku ambako ni kuzima kunakofungiwa, anavaa tena. Lakini hapo huko hapa na vitenge vizuri. Yesu ni Bwana. Wewe Yesu ni Bwana wapi? Utakufa kabla wakati wako wewe.
Simama na kuwajali wazazi wako, wapende na kuwaheshimu. Wakati wewe hapa unakula nyama za nguruwe, unajilamba mikono namna hii, hakikisha kila mwezi unafanya kitu kwa ajili ya wazazi wako. Haleluya! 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 Jambo hili limewaangamiza watu wengi sana. Wamejidai wao ni kwa sababu wamesoma ni wajuaji, kwa sababu wana vifua vikubwa, wanavuta bangi, hawezi kumheshimu mzazi wake. Utaangamia.
Biblia inasema hiyo ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Amri zingine tunaambiwa tusiue, usizini, usiibe, usimba, hakuna ahadi. Lakini waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri nini duniani. Utakapowaheshimu wazazi wako, utakapowajali wakati wanakula chakula, wanavaa vizuri, wanasema oh, atakuwa analia, anasema Mungu mbariki mwanangu, Mungu mbariki mwanangu. Unakula vizuri, wazazi wako wanateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie jirani yako, angalie jirani yako, mwambie wazazi wako bado hapo. Wengine bahati yenu wameshaondoka, lakini kuna wazazi, kuna dada zake, kuna kaka zake, kuna wadogo zake. Fanya kitu kwao kwa niaba ya wazazi wako. Mwangalie jirani yako, mwambie una wazazi wako. Lini ulimtumia mama kitenge? Muulize lini ulimtumia baba kitenge? Lini ulimtumia baba, ulimnunulia baba hata kasuruali, kakorija? Hata korija yenyewe tu ulinunua lini? Lini? Wengine hata kwenda kuwasalimia wazazi ndio hamna. Sasa wapi na wapi? Hata akisema nataka nije nikusalimie mwanangu, mimi huwezi ukaja hapa, nina chumba kimoja. Hii, wewe ni pepo nini wewe? Wewe ulikuwa unakaa ndani ya mama yako, kulikuwa na vyumba viwili huko.
Kwenye chumba kimoja hapo hapo, mlete mama yako akusalimie. Inawezekana.
Wewe kulikuwa na chumba kimoja ndio mzuilie mzazi wako kuja kukusalimia. Hiyo ni roho ya uchawi, ya uchawi. Sio uchoyo, ni uchawi. Ukiona mtu anamzuia mzazi wake kuja kumsalimia, huyo ni nani? Ni mchawi. You are a witchcraft. A wizard one. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye chumba kimoja hapo, wacha mama yako, wacha baba yako aje afanye nini? Aweke baraka. Baba akija, si unaona unasema baba, si unaona mimi sasa nyumba yangu ni ndogo hapa, huwezi ukalala huko na mkwe wako. Unampeleka hotelini. Naye kidogo analala kwenye AC. Tena tafuta hoteli ile Nzuri, si unampeleka kwenye vichochoro, anaumwa na kunguni mpaka anasema sitarudi tena. Yaani anatoka kijijini anakutana kunguni mjini kuliko hata za kijijini. Wanampeleka hata Gold Crest kidogo. Kwani ukimfanyia hivi wakiwafanyia wazazi wako jamani, mara moja au mara mbili kwa mwaka, utafilisika kweli? Naambia leo baba na kutoa. Naambia leo usipiki kwangu. Naenda hotelini mnakula mnafanyaje, umeshamchukulia na chumba. Naambia leo baba wewe au mama pumzika hapa. Sisi tunakwenda tutakuona kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiamka asubuhi anasema, anakupigia simu, mwanangu nina njaa, nina sijanywa chai. Unamwambia tumeshalipa chai iko hapo hapo. Hebu niongee na mhudumu. Hebu mwelekezeni huyu mzee akanywe chai. Kidogo muda anaangalia na mimi. Ishi kila mara anasema kweli. Mungu mbariki mwanangu.
Wacha nikwambie, utabarikiwa mpaka ushangae, utabarikiwa mpaka ushangae. Haleluya, haleluya.
Wewe unakwenda tu kwenye mahoteli makubwa makubwa, wazazi wako ushawapeleka. Mheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anataka kuja kukusalimia, nyumba yangu ni ndogo. Anakuja kusalimia, leo siku hizi vita Ukraine. Vita Ukraine inaingilia kabla vita mbona ukumleta? Vita Ukraine inaingiliaje na uchawi wako wewe, mchawi mkubwa?
Badilisha, badilisha maisha yako kuanzia leo. Weka kitu fulani kwa ajili ya wazazi wako. Acha nikwambie, watatamka baraka kwa watoto wako, watatamka baraka kwa wazazi wako. Mungu hawezi kukubariki wakati unawatendea wazazi wako vibaya. Badilika.
Haleluya. Wewe baba yako ama mama yako anaumwa na una uwezo wa kumpeleka hospitali nzuri, mpeleke. Mpeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiugua Uganda, yeye akiugua Rwamgasa ndo anaenda kutibiwa. Sasa unataka afe? Akifa utafurahi? Sio, mpeleke akatibiwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama yako angeukandamizia huko tumboni ungekuwa. Sasa unaonaje vibaya kwenda kumtibu ili aendelee kuwepo? Wewe una bahati wazazi wako wapo, fanye vitu vizuri kwa ajili yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema nitafanya kuanzia leo.
Piga kelele, sema nitafanya kuanzia leo. Sema tena nitafanya kuanzia leo. Sema tena nitafanya kuanzia leo.
Kuna watu hapa mnatutisha, mnatutesa tu kila siku,
Wabariki, wabariki.
Lakini huwezi ukabarikiwa. Ni mwizi wa zaka, huwatunzi wazazi, huwajali, huwasikilizi. Wewe mzee, wewe mimi nimesoma. Unaleta mambo ya kizamani hapa. Hata usipomwambia, lakini ndani ya moyo wako, yaani unamuona kama sasa ni kabwana mdogo. Wewe Waswahili wakasema nani sikio alizidi nini? Washa kutangulia tu, huwezi ukamzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona mengi, wewe aliyoyaona hujayaona, na wewe same time utayaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chagua nini? Uzima. Kuchagua uzima ndio nini? Ndio kushikamana na Bwana, kuyatii maagizo yake yote. Labda nisome tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sema uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ukichagua uzima unakuwa hai wewe na nini? Na uzao wako. Sasa kuchagua uzima ni kufanyaje? Mstari wa 20, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake. Kumpenda Bwana Mungu wako na kufanya nini? Kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka.
Kushikana na Bwana kwa namna gani? Ni kuitii sauti yake na kutenda maagizo yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ama namna gani? Tunaelewana ama hatuelewani? Fanya kwa wazazi wako pia wa kimwili hivyo. Kama tunafanya hivi kwa wazazi wetu wa kiroho, tunaenda kumtuza baba leo. Sasa nina chakula ninakula, hata badala siwezi kufikiri nitakula nini, nafikiri tu kesho tunasikiliza nini, baba nifunulie. Lakini kama wewe mwenyewe una njaa hujala, mara unaanza tena hivi, nyanya zile ilikuwaje? Huwezi kupata mafunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza njaa yako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ni wachache wanaofanya hivyo, lakini nyinyi mnaofanya hivyo endelea kufanya hivyo, na Mungu awabariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mimi nimpelekee mtumishi wa Mungu wakati yeye mwenyewe ndio amejaza kila kitu. Elia. Unajua historia ya nani? Historia ya Elia. Alifika kwenye nyumba ya mjane, sema mjane. Si unajua maana ya mjane? Maana yake tumaini lake limeshaondoka, si ndio? Mume wake hayupo tena. Mume wake hayupo tena. Hayupo tena. Heri wawili kuliko mmoja. Na mara nyingi unaweza kuona kama baba ameondoka, mama ni kama anafanya nini? Yaani kidogo anachanganyikiwa. Ndio maana unaona baba akishakufa, kulikuwa na biashara, sio kulikuwa na mahoteli, kulikuwa na mahospitali, kulikuwa na nini, yote anakwama nini, alikuwa amekopa benki huko, hawezi, alikuwa juu hata hela anazitoa wapi, ameshindwa kulipa, kila kitu kinaanza kuuzwa kuuzwa kuuzwa, anashangaa ameshabaki naye maskini. Sasa huyu ni mjane aliyebaki maskini tayari, halafu ni kwenye njaa. Elia anaingia pale, anasema ninaomba nipe kipande cha mkate tafadhali. Sema ungeweza kufikiri huyu mtumishi wa Mungu ni mchawi au namna gani? Hii ni kweli, ache kwenda kwenye nyumba za wanaume huko, aje aombe hapa kwa mjane. Jamani, wewe mtumishi wa Mungu huna huruma. Yule mama hakuwaza hivyo, akakimbia kwenda kumwandalia. Anamwambia alivyokuwa ananiambia niandalie mimi kwanza, maana alimwambia nina kipande tu kikozi cha unga, nataka ninamalizia leo kupika, ndio siku yetu ya mwisho, tunaagana na maisha, maana nitakufa. Tunakwenda kuandaa kipande cha mkate tule, alafu tukafanya nini? Tukafe. Akamwambia nenda kaniandalie mimi kwanza. Halafu baada ya kuniandalia mimi kwanza naona Paulo anacheka, anasema mtumishi wa Mungu pepo. Nenda sasa, ukishaniandalia mimi ndio niandalie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akafanya nini? Akatii. Akafanya nini? Akatii. Neno linalosemaje? Linalosema wala msiache kuwakaribisha wageni, kwa maana wengine pasipo kujua waliwakaribisha nani? Malaika. Akajikuta yule mama amekaribisha Mungu katika nyumba yake, amemkaribisha malaika ambaye alisababisha uzima. Alikuwa amebakiza siku moja ale akafe, lakini Biblia inasema alivyomaliza kula Elia akambariki yule mama, akamwambia mama, ule unga ambao ulikuwa ni kozi kidogo ulikuwa umebakiza ili ule unga hautakwisha wala mafuta hayatakoma. Yule mama alipika akaendelea kula akimpikia na mtumishi wa Mungu mpaka njaa ilipokwisha. Haleluya! Sasa watu wengi hatuliamini neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kondoo amtunze mchungaji, wengine tena wanaenda kinyume kabisa. Anakuja anakugana, anasema baba, naomba unisaidie, sina nauli, sina hela ya chakula. Sasa jamani, watu wote kama hawa, kama watakuwa wanakuja kuchukua hela ya chakula kwa mchungaji ataweza? Ataweza? Wewe unajikosesha baraka zako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Andiko la mwisho, Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Daudi alivyokuwa akimwaga mwanae Sulemani, akamwambia mwanae, uwe hodari ukalitende neno la Mungu, ndipo utakapofanikiwa kila utakapoelekeza uso wako. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasemaje? Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, sema ikakaribia. Akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana. Sema uyashike mausia ya Bwana. Piga kelele kwa sauti, sema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa. Sema upate kufanikiwa. Sema upate kufanikiwa katika kila ulifanyalo na kila utazamako. Sema na kila utazamako utafanikiwa, kila ulifanyalo na kila utazamako. Ukitazama Kayenze unafanikiwa, ukitazama Buhungukila unafanikiwa, ukitazama wapi Kericho unafanikiwa, ukitazama Busia unafanikiwa, ukitazama Buyenzi unafanikiwa. Kokote utakapotazama ukafanya nini? Ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanadamu ambaye alifanikiwa katika mambo yake mengi sana. Sasa Ijumaa tulikuwa tunajifunza alifanikiwa kwa sababu gani? Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake. Usiogope kushuhudia wakati Mungu amekuponya, amekutendea mema, amekubariki kiuchumi, amekuponya. Ulikuwa ni mtenda dhambi. Kushuhudia kwamba alikuwa anafanya dhambi fulani sio mbaya, na shuhuda sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yako, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema hatakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho aliyomuhusia Sulemani mwanaye Daudi kabla ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, uenende mbele za Bwana ukawe shujaa, ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Sasa watu sasa, sisi wanawake sasa tunabaguliwa hapa. Kilichokuwa kinaongelewa ni ule ukakamavu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ule ukakamavu. Ni ule ukakamavu. Unaona mwanaume anabeba hata magunia mawili au matatu. Kuna wengine wanabeba magunia matatu ya mahindi, anapandisha. Zamani basi zilikuwa na keri, anapanda na mahindi magunia matatu kwenye keri. Ndio huo ushujaa, hiyo roho ya kukomaa hiyo ndio inayoongelewa kwamba uwe ujionyeshe kuwa ni mwanaume, yaani ujionyeshe kuwa wewe ni mkakamavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukayaangalie mambo yote yaliyoandikwa katika Torati ya nani? Ya Musa, sheria na amri zake ukazitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili upate kufanya nini? Tumesema upate kufanya nini? Upate kubarikiwa, ukafanikiwe kila unalolitenda, lakini ukabarikiwa na kufanikiwa kila utakapotazama.
Yaani kile utakapoelekea wewe ni kufanikiwa. Ukielekea Bunda unafanikiwa, maana Mungu yuko kila mahali. Ukielekea picha ya ndege Kibaha unafanikiwa. Ukielekea wapi? Lindi, Mtwara, wapi? Kila mahali ukapate kufanikiwa kila utakapotazama. Ukitazama shamba la kulima inafanikiwa. Ukitazama biashara utakufanya inafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya yamehakikishwa. Na akamwambia, ikiwa utapata mtoto wako mmoja ambaye atashikamana na Bwana na kuzitii sheria zake, anamwambia Mungu alimwambia Daudi kwamba hutakosa mtu atakayekaa siku zote katika kiti cha Israeli kama mfalme kutoka kwenye uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu. Pale uliposimama juu, weka mikono yako miwili juu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.